Mimi naitwa Emiliana Musa, ni mzaliwa wa Singida na ndugu yangu pia ni mzaliwa wa Singida. Nilipata taarifa hizi, mimi nauzaga matunda, nikapigiwa simu na shangazi yangu kwamba kuna mtu amenyongwa kule kwa Kiloba. Nikasema ni nani? Akasema mbona kama yule ni Rehema. Watu walivyonipigia simu wakasema ni Rehema. Nikasema basi, nikaenda nikaweka karai nyumbani, nikachukua pikipiki nikaenda pale nikamkuta ni yeye. Basi hapo nimekuta wa maskari wameshakuja, tukazuiliwa kumuona. Mimi nikazuiliwa kumuona. Baadaye tukapanda na maskari mpaka kule hospitali ya Murieti, ndio nilienda kumuona ni yeye huko huko. Amefanyiwa vitendo sio vizuri, maana huku kwenye shingo kama kuna alama za kunyongwa, na naona hata huku kwenye nguo kama nguo zimepasuliwa pasuliwa, naona walimbaka. Ila kwa sasa hivi nasema Mungu asinyamaze, asinyamaze kwa wale walivyotenda vitendo kama hivi. Mungu asinyamaze. Narudia tena, Mungu asinyamaze. Narudia tena, Mungu asinyamaze. Ndugu yangu wamemfanyia kitendo cha ukatili, hanaga makubwa na watu, hata kama kidogo anakunywa, lakini hagombanagi na watu. Ana chumba chake, anajilipiaga kodi mwenyewe. Hatuwezi hatumsaidiagi sisi ndugu, lakini kama mtu aliyefanya vitendo kama hivyo, serikali ifate mkondo wake itusaidie.
Kwa majina anaitwa Songoe Sabutu Laiza. Mimi ni mkazi wa hapa Lastikati. Nilipigiwa simu muda saa 9 nikaambiwa huyu binti atakuwa amekutwa maeneo ya Burka amenusurika kifo. Sasa baada ya kuambiwa hivyo, nikawa mke wangu anaenda huko, akaniambia ni kweli yeye amefariki. Nikamwambia sina nafasi ya kutoka kazini. Mimi nikatulia, jioni ndio nikaja sasa kumuuliza kwamba ni vipi imekuwaje, akaniambia tumemkuta mtu ana nguo amefanyiwa kitendo cha unyama na ndiye akauliwa, na pia wakasema kwamba mguu umevunjika. Ndio hapo tukaanza kufanya process. Mimi nikawa niko kazini, nikakucha asubuhi nikawaambia watu walioko pale kazini, naombeni mnichungulie hapa kazini nikimbie nikajua utaratibu. Nikaja kwa kuwatafuta wa ndugu zake. Ndio hivyo sasa mlivyotukuta tunakaa hapa kwa ajili ya kujua kwamba baba yake akija atatuambia nini na tutafanyaje, kwa sababu hii kitendo ni kitendo ambaye ilitokea na sisi hatukujua, kwa sababu ni mtu hajaugua.
Watu wanasema walikuta mwili ukiwa katika mazingira gani?
Watu wanasema kwamba alimkuta mwili ina mazingira mabaya, kwa sababu alimkuta huko kawani hana nguo, yani ameachwa uchi, lapa lake limeachwa njiani ingine, akafatafata kidogo akaenda akakutana na nguo, ndio hivyo wakaenda sasa kumkuta ana nguo. Ndio hivyo wakasema kwamba tumtafute hata na simu yake, kwa sababu waga na simu tumjue kwamba ni nani amempigia mara ya mwisho, simu ikakosekana. Basi ndio hivyo wakawa mapolisi wakaja wakamchukua. Na mwenyekiti wa kitongoji alikuwa pale.
Baada ya kuangalia mwili huo mligundua nini kwamba alifanyiwa nini kabla hajauawa?
Mimi sikufika, siwezi kutoa uongo mpaka na sasa hivi mimi sijamuona, nilikuwa nimemwona tu akiwa hai.
Watu wanasemaje kwani wao?
Watu wanasema kwamba walimkuta ni kitendo kama alifanyiwa kwamba kubakwa alafu na kuuliwa, kwa sababu amemkuta kwamba mguu wake mmoja amevunjika na hivyo ana makovu huku kwenye shingo. Kwa hiyo ndio kitu ambaye wao wamenisimulia.
Jirani yako huyo alikuwa mtu namna gani?
Kwa kweli jirani yangu ni mtu ambaye ni mpambanaji na hana shida na mtu, kwa sababu akilewa ni ana matusi yake, lakini hana ugomvi na mtu. Anaweza akatukana tukana tu, lakini anapita na njia zake, na akija ni sio mtu wa kuwa kwamba utamnyanyua njiani kwa sababu amelewa. Lazima akilewa anajua kwamba anaenda wapi, anakuja mpaka kwake, analala, asubuhi anaondoka kwenye shughuli zake.